Ya kwenda na kurudi. Wamechangia hela yao watakayokula wakiwa huku, wamechangia kwenye ile huduma, kwamba tutaenda huko tutakaa siku 7, siku zote 7 tutakula kiasi fulani, hela yao ya mfukoni mwao wanatoa. Kwa hiyo wanakuja kwenye mkutano ambao wenyewe watumishi wa hudumu ndio walioufadhili huo mkutano. Alafu wanakuja hapa, mwimbaji ambaye anapanda daladala kwenda kwenye mkutano, ukimwambia aje aimbe siku moja, anakuambia nipe milioni hizi. Halo? Nipe milioni? Umeona maskini wetu ulivyo, eh? Siku moja tena, sio kama anaimba live, anaimbia CD. Ni wimbo aliorekodi miaka 5 iliyopita. Mpaka leo bado kwenye utumishi anauombea huu wimbo milioni ngapi? 3. Unaona umaskini wa Afrika ndio huo. Alafu wanaokulipa hiyo hela wamelipa nauli zao kutoka maili maelfu kuja hapa kukuhudumia wewe, kuokoa watu kwenye jamii yako. Watendakazi hao kawaida, mpaka wapigaji wa vyombo, wanamuziki wanakuambia hatuwezi kuja kwenye mazoezi, tunahitaji nauli. Nauli zenyewe shilingi ngapi? 5,000 5,000. Mimi moyoni nikajisikia vibaya sana. Nikasema Mungu nisaidie, sitakuwa maskini. Sitakuwa maskini mimi. Haiwezekani mtu anatoka Marekani, mimi niko hapa napanda daladala ya shilingi 500, eti namuomba anipe shilingi 5,000. Huu ni umaskini uliokithiri na mimi nakataa huo umaskini. Wale watu wakaishiwa hela. Mkutano unaendelea. Walifanya bajeti vibaya, na sio kama walifanya bajeti vibaya. Watu wetu wa huku Bongo waliwapiga hela sana kiasi kwamba bajeti ikayumba. Unaona maskini wetu, eh? Bajeti ikayumba. Bajeti imekuwa na deficit, hela nyingi zimepigwa. Wanafanyaje? Mkutano unaendelea, kuna vitu hawajalipia. Nilishangaa sana, tuko kwenye kikao jioni hii tunaomba, wanasema sasa hivi yani tunahitaji tungepata dola 100,000, dola 100,000, dola 100,000 ni milioni 200 na kidogo, si ndio? Tungepata dola 100,000 ingetusaidia nauli za watu wale wahudumu wa ile timu yenyewe, sio hao wengine waliojiunga, wahudumu wale, na kulipia vitu vingine. Tuombe, tukaomba. Mimi naomba wanatafuta dola 100,000, mimi sina hela. Hivi unaelewa, tuliamka asubuhi maombi ya alfajiri, kuna ushuhuda wa muujiza. Wanasema kuna mwanaume huyu mmoja alipopigiwa simu hii moja, inahitajika dola 100,000 kwenye akaunti yake, akamwambia nitumieni akaunti dola 50,000, ni milioni 100 karibia na 25 hivi. Yaani akatoa bila yani hana maswali, 50,000 dola ikaingia kwenye ile akaunti. Tunaambiwa akaunti yetu imeingiziwa dola elfu. Ni mwanaume huyu. Hivi unafikiri mtu anatoa dola 50,000 na hajiulizi amebaki na ngapi? Halo? Amebaki na ngapi? Angalia sasa sisi hapa tukitaka kununua booster. Halo? Galilaya, haleluya! Tunatafuta booster ya milioni ngapi? 1 na laki mbili. Tukianza kuchangisha hapa, mwaka utapinduka, unajua. Mwaka utapinduka. Utapinduka mwaka. Na tunakamatana na utasikia, hili kanisa lina michango. Unaenda kwa mama michango, unaenda kwa vijana michango. Tuhurumieni basi, unajua mimi niko CS, alafu tena mimi mwenyewe niko kwa mama, alafu mimi mwenyewe niko na idara ya maandiko, alafu mimi mwenyewe niko, tusaidieni basi. Ukija kuuliza mchango wenyewe shilingi ngapi? Elfu mbili mbili. Halo? Elfu ngapi? Buku mbili mbili. Nitumie lugha za vijana. Buku ngapi? Na wako watu wanaama mpaka kanisa. Lile kanisa limezidi. Hata kama ndio utoaji wenyewe. Ndio michango kila siku, michango kila siku. Hebu muulize mwenzako, muangalie usoni. Na naongea hili kwa moyo unyenyekevu sana. Muangalie usoni. Muulize hivi, ukichanganya sadaka zako zote na mafungu yako ya 10 yote na michango yako yote uliowahi kutoa tangu uokoke, inafika ngapi? Halo? Halo?
Tuone mbali. Wale wakoma walichukua vya kwao wakasema, haya tunayofanya si mambo mema. Tuna kila kitu hapa ni kweli, lakini tutavichukua mwishoni, tutaenda navyo wapi? Kuna watu wanakufa kule mjini, halitakuwa jambo jema. Leo ni siku ya baraka, leo ni siku ya habari njema, leo ni siku ya furaha. Tukiendelea kujilimbikizia wenyewe, madhara yatatupata. Unataka kukua katika imani? Mimi nakuombea neema. Kama kuna watu Mungu atawainua hapa Galilaya, watu wa ufalme kweli kweli, iwe ni pamoja na wewe, watu ambao hawahitaji kutangaziwa matangazo hapa. Yaani anaweza tu kusimama na akasema, mchungaji, hizi spika zimefanya kazi muda mrefu sana, hizi spika zimesha sukwa sukwa sana, zimeungwa ungwa sana, tunaweza kuwa nazo hizi ni nzuri na zina toni nzuri kweli. Yaani natolea mfano tu, si ndio? Tunaweza kuwa nazo bora kuliko hizi mchungaji. Naomba hivi hivi, hebu tumeni mtu angalau hata Kariakoo, tumeni mtu hata China. Hivi tukihitaji vyombo vizuri, tumeshajenga jengo zuri hili. Na mimi namuomba Mungu Baba apanue mipaka yenu, apanue kabisa mipaka yenu, kwa sababu hii Mbezi na watu wengi sana wanaomhitaji Mungu. Na hapa naomba nikuhakikishie, Mungu hataleta watu zaidi ya kiwango unachoweza kuwahifadhi. Na ndio maana nakuombea mipaka ipanuke. Wakishajaa sana hapa, kinachotokea kanisani, na hii ni kanuni ya kawaida kabisa, kanisa huwa linatapika. Wakishajazana sana hapa na hawana nafasi, litatapika, wataenda kwingine. Lazima Bwana awatengenezee nafasi. Hawa wote hamsini. Moja ya kitu ambacho mimi Mungu amenisaidia sana, hata kama akaunti yangu haina hela, siogopi kutaja milioni 50, siogopi kutaja milioni 100, siogopi kutaja milioni 200, kwa sababu hii sio kazi yangu, ni ya Baba na anazo. Lakini lazima wainuke watu wanaoweza kuinua macho yao na wakasema, ndani yangu nina uchungu, hatutakaa kwenye lile jengo miaka yote, lazima tupanuke. Wako watu, na ukianza kuwa na hiyo akili utakuwa mtu wa tofauti sana. Na ninayozungumza ni wachache sana huwa wanaelewa, kwa sababu yanahusu utu wa mtu ndani. Lazima litokee badiliko la ndani. Otherwise unaweza ukabarikiwa sana na ukasahau. Hivi ni wangapi tumeshawahi kumwambia Mungu, ukinibariki wewe, yani ukinibariki Mungu sitakusahau. Ile michango pale haitatajwa tajwa tena. Siku ulipobarikiwa ikawaje? Ikawaje? Ukasahau, ukakumbuka tena hela imeisha. Ukarudi tena magotini. Yaani Mungu, yani ni safari tu, sijui ada ilikuwa kuwaje na koje, yani vilikuja vyote pamoja. Yaani ndio shida. Mungu ukinibariki tena. Sasa unajua Mungu ana akili sana. Anatujua, si ndio? Na ndio maana kuna wengine anasema, mwanangu, wewe kiwango chako ni hiki kwanza. Kaa hapo hapo, maana wewe nafsi yako ni bora kuliko mali. Nisije nikakupoteza wewe. Lakini nataka nimuombe Mungu kwa ajili yako, kwamba Mungu atafanya kitu cha tofauti ndani yako, uanze kuchukua hatua za maisha ya ushindi, maana ushindi ndicho ambacho ulikusudiwa. Naomba usimame mahali ulipo. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe haubadiliki. Tangu zamani hubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe hubadiliki.